Ambao mnampenda Bwana, watu ambao mnapenda kumtumikia, kumuishia, na tunashukuru kwa sababu ya hilo jambo. Kwa hivyo mjisi ya kwamba mmekaribishwa sana katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali ulipo, tunakukaribisha sana jioni ya leo, tukaweze kushirikiana tena pamoja, ikiwa hii ni wiki yetu pengine ya tatu tukiwa mahali hapa, na tunazungumza tu kuhusu neno la Mungu peke yake. Ndio maana mahali hapa hatujakuja kuleta jambo lingine, tumekuja kukuletea tu what is written in the word of God, knowing that God will never judge any man by his church. He will judge man by his word. Mungu atahukumu mwanadamu kupitia neno lake. Ndio maana siku ya mwisho kila mmoja wetu tutawajibika kusimama mbele ya neno na tutahukumiwa kwa hilo neno. Kwa hivyo mahali ulipo, jinsi ya kwamba umekaribishwa sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia ni vizuri ukachunguze kile ambacho tunasema na maandiko. Usichunguze tu katika hali yako ya kufikiria ama kuwazia. No, let's go back to the word of God, because time has come that we may go back to the true and katika ile ibada ya kweli na ibada katika roho, sababu tunaishi wakati ambapo Mungu anatafuta watu kama wale ambao watamwabudu katika kweli na katika roho. Kwa hivyo Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo tunapowakaribisha katika jina takatifu la Yesu Kristo, tuimbe wimbo ambao unasema,
Niongoza popote.
Nataka tuimbe Inua Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, tukuza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Inua Bwana, inua Bwana daima moyo wangu, inua Bwana, inua Bwana daima, kweli daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima moyo wangu, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, kweli daima, tukuza Bwana oh, moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima, oh, inua Bwana, inua Bwana, oh, daima moyo wangu,
Haleluya. Inua Bwana,
inua Bwana daima, kweli daima, inua Bwana, inua Bwana moyo moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, imbia Bwana, imbia Bwana daima moyo wangu, imbia imbia Bwana daima, kweli daima, imbia Bwana, imbia Bwana moyo moyo wangu, imbia Bwana moyo wangu daima.
Bwana, wangu,
Oh, amini Bwana, amini Bwana daima moyo wangu. Amini,
Bwana.
amini Bwana kweli daima, amini, amini Bwana moyo moyo wangu, amini Bwana moyo wangu daima, penda Bwana, oh daima moyo wangu,
Daima. Bwana. Wangu. Bwana. Penda Bwana.
penda Bwana kweli daima, penda penda Bwana moyo moyo wangu, penda Bwana moyo wangu daima, oh, ishia Bwana, ishia Bwana daima moyo wangu, ishia,
Daima. Bwana. Wangu. Bwana.
ishia Bwana kweli daima, ishia, ishia Bwana moyo moyo wangu, ishia Bwana moyo wangu daima.
Daima. Bwana. Wangu.
Amini Bwana, amini Bwana daima moyo wangu,
Amini Bwana.
amini Bwana kweli daima, amini amini Bwana moyo moyo wangu, amini Bwana moyo wangu daima, amini Bwana, amini Bwana daima moyo wangu,
Daima. Bwana. Wangu. Amini Bwana.
amini Bwana kweli daima, amini amini Bwana moyo moyo wangu, amini Bwana moyo wangu daima.
Daima. Bwana. Wangu.
Tii Bwana, tii Bwana daima moyo wangu, tii,
Bwana.
tii Bwana daima, kweli daima, utii tii Bwana moyo moyo wangu, tii Bwana moyo wangu daima.
Bwana. Wangu.
Tuamini tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa wa dhamani, Bwana wetu Yesu Kristo, jioni ya leo tunanyenyekea mbele zako Bwana, tukiliinua, tukilitukuza na kuliabudu jina lako, jina lililo juu ya majina mengine yote, mpendwa dhamani, jina ambalo kwalo tumeokolewa Bwana, jina ambalo kwalo tunaponywa Yesu Kristo mfalme wa mbinguni, jina ambalo kwalo tunafukuza mapepo, mpendwa dhamani, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lenye nguvu zote, jina lenye mamlaka yote Bwana, na jina lenye uweza, mfalme wa ajabu, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu. Baba, tunainama jioni ya leo mbele zako mfalme wa ajabu, tukiomba Baba utakasa mahali hapa Pia ututakase mfalme wa mbinguni, utakase pia watu wako mpendwa dhamani Bwana, na hata pia zaidi mpendwa wa mbinguni, uje Bwana ukajidhihirishe mfalme wa mbinguni Bwana, na ukachukua mamlaka mfalme wa mbinguni, na utangulize mahali hapa Bwana, tunapoanza mpendwa dhamani, tunapoendelea Bwana hadi tamati mpendwa mbinguni, katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaleta kila nguvu, kila mamlaka Bwana, kila uwezo mfalme wa mbinguni, utawala wa giza hili mpendwa dhamani Bwana, hata uovu wa kiroho katika ulimwengu wa rohoni, chini ya utawala wa Roho Mtakatifu mpendwa dhamani, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshimu Bwana, ndio ukatamalaki mpendwa dhamani, na ukachukue Baba utangulizi mfalme wa mbinguni. Yote atakayotendeka hapa Bwana, yawe ni kwa sifa na utukufu wa jina lako mpendwa wa dhamani. Yote atakayonenwa Baba, yawe ni kwa sifa na utukufu wa jina lako, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu heshimu Bwana. Tunakuenzi na kukuinua tukiomba ukafungue fahamu zetu na macho yetu ya kiroho Baba, kwa utukufu wa jina lako Mungu heshimu Bwana, maana hakuna awezaye Baba kufungua fahamu zetu isipokuwa ni wewe, jinsi ulivyotenda Bwana kwa baba zetu mitume, ukatende pia kwetu Baba, maana ni wewe yule jana, leo, kesho na hata milele, mfalme wa ajabu. Tunakuanza na kukuinua tukikupatia Bwana utangulizi na mamlaka jioni ya leo, katika jina takatifu la Yesu Kristo, tukiomba hizi baraka na kuamini, amen. Bwana asifiwe sana. Tuimbe wimbo uko hapo, wimbo namba Nitaongozwa na Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Mwimbaji aliimba akasema, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. O, nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki U pamoja naye milele. Pendo lake ni hiari. Bwana Yesu wa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
Amen.
Yesu rafiki wa heri, nitakumbuka Kalvari. Haleluya.
Amen.
Wewe utakubali uongozwe na nani? Maana ukiongozwa na Yesu Kristo bila shaka hakuna hasara, na wote walioongozwa na Yesu Kristo hawakupata hasara yoyote, maana mapenzi yake makamilifu yalitimizwa pale Kalvari. Na ningependa utambue ya kwamba sio Yesu Kristo alistahili kwenda Kalvari. Haleluya!
Amen.
Maana yeye hakuwa na dhambi, bali alikubali kufanyika dhambi zako, alikubali kufanyika dhambi zangu, akaenda Kalvari. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi ndio nilistahili kwenda Kalvari, lakini yeye akachukua nafasi yangu. Blessed be the name of the Lord. Aliyejitolea akaenda Kalvari, akakufa kwa ajili yangu. Wacha yeye aniongoze jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunapoimba huu wimbo alafu tutaingia katika neno. Mtazame huyo aliyeangikwa juu hivi sasa upate ishi. Bwana asifiwe sana, katika jina la Bwana Yesu Kristo. 138. Mtazame huyo aliyeangikwa juu hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Tazama, utazama,
Amen.
tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa hivi sasa upate ishi. Kama siye kondoo mwondoa dhambi na makosa yako ya mumu, kama deni zetu zote hakulipa, mbona imemwagika damu? Tazama, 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 tazama uishi.
Amen.
Mtazame huyo aliyeangikwa hivi sasa upate ishi. Sikutubu na sala ikomboayo, ila damu ndiyo salama. Una aliyeimwaga Sasa dhambi zako kukufutia, utazama, tazama, utazame, tazama, haleluya, tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa hivi sasa upate ishi. Usiwe na shaka, Mungu amesema hakuna lilo lisaza. Hapo alipokuja alitimiza kazi zote alizoanza. Utazama, tazama, utazama, tazama, haleluya, tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa hivi sasa upate ishi. Basi twae uzima kwa kufurahi, upokee kwa Bwana sasa. Ujijue hakika kwake kuishi, Yesu aishiye kabisa. Utazama, tazama, utazama, tazama, haleluya, tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa hivi sasa upate Utazama, tazama, utazama, tazama, haleluya, tazama uishi.
Ishi.
Mtazame huyo aliyeangikwa hivi sasa upate ishi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ndio njia pekee ya kuishi, ni kumtazama yeye aliyeangikwa juu, naye sio mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kanisa langu halikuangikwa, kanisa lako halikuangikwa, mchungaji wangu hakuangikwa, mchungaji wako hakuangikwa, lakini kuna mmoja aliyeangikwa, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Kweli. Amen. Amina. Kristo. Amina.
Na njia ya kuishi ni moja tu, ni kutazama aliyeangikwa juu, Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Maana alisema, I am the way, the truth and the life.
Amina.
No man goes to my Father but by me. Akasema, I am the resurrection and life.
Life.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
He is all in all and through all, the Lord Jesus Christ. Na ndio maana jioni ya leo tunataka tukamtazame yeye katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na sababu ya muda, maana niko na muda mfupi, ningependa tufungue maandiko katika kitabu cha Yohana mlango wa 3, tuanzie pale 14, mstari wa 14, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tutasoma pale, najua ni maandiko tumeyajua sana, tumehubiriwa tangu Sunday school, shule ya Jumapili, lakini leo ningependa tuyatazame katika njia nyingine.
katika jina takatifu la Yesu Kristo, lakini ni njia tu ya kimaandiko.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tujiulize, je, tuko wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasomeka hivi, John chapter 3 verse 14. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Bwana asifiwe sana. That whosoever believeth in him should not perish, but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved.
Amen.
He that believeth in him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten of the Son of the Father, the only begotten of God.
Amen.
Bwana abariki usomaji wa neno lake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na jioni ya leo tungependa tukumbushane jambo kidogo, maana kuna jambo najua ndani mwetu linakuanga la uhakika. There is something that in every man it is certain. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua wakati mwingine lazima watu tukumbushane, maana tulisema hata Petero alisema keep them in remembrance. Bwana asifiwe sana. Wawekeni katika hali ya kuwakumbusha. Na wakati mwingine tunapotoka nje mahali kama hapa, ni mahali ambapo tunakuja kukumbushana, maana kuna jambo ambalo ni hakika ya kwamba kuna ukweli. Blessed be the Lord. That is truth somewhere. Bwana asifiwe sana. Na ni jambo ambalo ni hakika, there is also God somewhere. Na kama uamini ya kwamba kuna Mungu mahali, inakuambia wazi you are in a critical condition. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama uamini kama kuna Mungu wa kweli ama kuna Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, inamaanisha wewe uko hali ambayo ni mahututi, hali ambayo ni mbovu.
Kweli.
Blessed be the name of the Lord. Ndio maana hata wote ambao hawajawahi sadiki ya kwamba kuna Mungu, inafikanga wakati wanamlilia Mungu hata kama hawaamini ya kwamba kuna Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sababu gani? Ndani yao wanajua kwamba hakika kuna nani? Kuna Mungu. There is God somewhere. Hata kama wamekataa, hata kama wamepinga, kuna hali inafanyikanga, wanalilia Mungu.
Kweli.
Na ndio maana watu wengine wakuu kama Alexander ambaye alikataa maneno haya yote na akang'ang'ana na mambo mengi, siku ya kufa kwake alipokufa, maana alikuwa tajiri sana, alisema dhahabu ambazo niko nazo na pesa zote ziwekwe kwa barabara, na sanduku yangu mtoboe mahali kwa mikono itokee nje. Blessed be the Lord. Na muhakikishe mnakanyanga hiyo dhahabu na hizo pesa mkinipeleka wapi? Kaburini. Ndio watu wajua kwamba pesa sio kila kitu, na wajua kwamba ulikuja hapa bure na utatoka bure.
Kweli. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
That whatever you have accumulated for yourself, you will never carry and go with it.
That's right.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Ayubu alisema kwamba nilitoka kwa Mungu bure na nitarudi bure, without carrying anything.
Amina.
Na of course ujue ya kwamba wewe ni hali mahututi, maana katika hiyo hali unahitaji watu sasa wakusaidie, maana hauwezi ukajisika.
Kweli.
Haijalishi umaarufu wako, haijalishi ukuu wako, you can't bury yourself. At that moment you depend on other people to bury you.
That's right.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio ujue ya kwamba Mungu anahitajika maishani mwako.
Amen.
Blessed be the Lord. Now you are saying there is something that is certain that everybody knows there is God. Kila mtu anajua kwamba kuna Mungu. Ndio maana nikakwambia hata kama uamini ya kwamba kuna Mungu, hata we mwenyewe ni shahidi yako. Kuna mambo yanafanyikanga unalilia nani? Mungu. How can you cry to somebody who is not there? Unaweza muitia Mungu aje ambaye hayuko. Bwana asifiwe sana. Na tukisha soma hivyo tunajua kwamba kama kuna Mungu lazima kuwe na kanisa la kweli. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mlango ambao unafuata wa Yohana tunapata habari za mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria anamuuliza Yesu Kristo, sasa nyinyi Wayahudi mnaabudu mkiangalia wapi? Yerusalemu. Na sisi tunaabudu tukiangalia wapi? Milimani. Sasa ni wagani ambao wanaabudu Mungu wa kweli? Yesu akamwambia, saa yaja na saa ipo ambapo Mungu atatafuta watakao mwabudu, watamwabudu katika roho na kweli. Blessed be the name of the Lord. Are we together? And that is the true church of the living God. Kanisa ambalo Yesu mwenyewe alisema ya kwamba nitalijenga kanisa langu ambalo hata misingi ya kuzimu italitingisha. Kwa sababu gani? Hilo kanisa litakuwa limejengwa juu ya mwamba wa ufunuo wa kujua Yesu Kristo ni nani. Na alisema hayo maneno kutokana na swali ambalo alikuwa ameuliza hapo nyuma. Maana alikuwa ameuliza wanafunzi wake, watu mkienda huko, kama hapa Jomoko, ukienda huko Jomoko unasikia watu wakisema mimi ni nani? Wakapeana majibu tofauti. Wengine wanasema wewe ni Elia, wengine Yeremia, wengine mmoja wa manabii ambaye alikuwa amekufa na amefanya nini? Amefufuka. Na akawageukia wale 12 ambao yeye mwenyewe ndiye aliyewachagua, akawauliza, na nyinyi mnasema mimi kuwa ni nani? Ndio mmoja wao akasema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaambiwa, Petero, nyama na damu hazijakufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kanisa ambalo hata misingi ya kuzimu haitaweza kulitingisha. That is in Matthew chapter 13 from verse 16. Bwana asifiwe sana. Si kumaanisha kwamba mahali Yesu alikuwa amesimama kulikuwa na jiwe kubwa pale, hati hapo ndio kanisa ilikuwa ijengwa. No sir. Hallelujah. Haikuwa hivyo, na haikumaanisha kwamba Petero ndiye alikuwa mwamba. No. Maana aliitwa jiwe. Unajua alibadilishwa jina from Simon to Peter. And the interpretation is he was a small rock. Maana Petero mwenyewe, Mungu atajenga aje kanisa juu ya mtu ambaye alimkana mara tatu kabla jogoo ya wiki? Bwana asifiwe sana. He was a man who was born in sin, shaped in iniquity.
Amina.
He came in this world speaking lies. God cannot build his church upon a man.
Right.
Bwana asifiwe sana. Neither was there a rock where Jesus was standing. The rock was the revelation of who Jesus Christ is.
That's right.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ufunuo wa kujua Yesu Kristo ni nani, huo ndio ulikuwa mwamba.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio akawaambia yule mwanamke Msamaria, nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi Wayahudi tunaabudu kile ambacho tunajua, maana wokovu haukuja kwenu wa Samaria, ulikuja kwetu Wayahudi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo tunajua kwamba if there is God somewhere, there must be a true church. Na leo nataka tuongee kuhusu hilo kanisa, kanisa la kweli. Na wewe ujipime kama uko ndani ya hilo kanisa, ama wewe ujiangalia kwamba wewe ndio hilo kanisa. Maana kanisa ambayo tunaongea hapa sio kusanyiko la watu.
Kweli.
No sir. Know ye not that you are the temple of the living God?
Amina.
Hamjui ya kwamba ninyi ndio hekalu ya Mungu aliye hai? Maana Mungu haabudiwi katika majengo ambayo yamejengwa na mikono ya mwanadamu.
Kweli.
Hallelujah.
Amina.
So you are the church of the living God.
Amen.
Blessed be the name of the Lord. Now from the scripture that you have read, we read about the Lord, the love of God. Hallelujah.
Amina.
Tunasoma kuhusu upendo wa Mungu, maana maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili yeyote atakayemwamini asiangamie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bali aokolewe kutoka katika dhambi zake. Blessed be the name of the Lord. Now we want to check the life of Jesus. Unajua, kabla uangalie kitu katika hali ya kawaida, jua ya kwamba kilikuwa katika hali ya kivuli. Na kama kuna kitu haiwezi kukudanganya, it is the shadow. Kama leo kuna kanisa katika uhalisi, ile kanisa lazima turudi katika kivuli na tuone vile ambavyo lilikuwa. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba the Old Testament was the shadow of good things to come. Hallelujah. Was not the very image. Bwana asifiwe sana. Haikuwa sura yenyewe, ilikuwa ni kivuli ya mambo mema yanayokuja. Kukuambia, kwa hivyo ndani ya Agano la Kale tunapata kanisa pale. Bwana asifiwe sana. Right in the Old Testament. Na ndio maana kanisa kama leo wewe ukiona kivuli, sababu kivuli hakiwezi kikadanganya. A shadow will be a direct expression or a forecast of what is being shown by the light. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kivuli hakidanganyi, sababu ni kile ambacho kimelengwa na mwangaza kinatoa kivuli. Na ndio maana kwa mfano ukaona kivuli cha ng'ombe na baada ya kuona ng'ombe uone mwanadamu, utatoroka, utakimbia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana uliona ng'ombe akikuja na miguu minne, na badala ya uone ng'ombe katika uhalisi umeona mwanadamu ambaye anatembea kwa miguu miwili. Unasema hapa kuna shida. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sana sana hapa kuna mazinga umbwa hapa.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sababu kivuli hakiwezi kikadanganya.
Mhm. Kweli.
Kama ni kivuli ya mbuzi, ukiiona utakuwa unatarajia kuona nini?
Huyu.
Mbuzi. Kama ni kivuli ya ng'ombe na imepita na umeona kivuli, utatarajia uone ng'ombe.
Kweli.
Kama ni kivuli cha mwanadamu na umeona huyo anakuja ni mwanadamu, unatarajia atakayekuja na umuone ni mwanadamu.
Kweli.
Bwana asifiwe sana. Sababu kivuli kinakuonyesha kimbele kile ambacho kinatokea. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana kanisa lilikuweko, na tutarudi pale mwanzo ndio tuweze kuona picha kamili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
We are going back in the book of Genesis when God was creating. Hallelujah.
Amina.
And God started creating. And on the sixth day, the last thing to be created, he said what? Let us create man in our image and in our likeness. Mungu akasema na tuumbe mwanadamu katika sura yetu na mfano wetu. Na Mungu akaumba mwanadamu. Nataka usikilize kwa umakini. Haleluya. Huyu mwanadamu ambaye Mungu aliumba alikuwa kiumbe kimoja, lakini ndani mwake walikuwa wangapi? Wawili. Was male and female. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maana mwanamke alikuwa ndani ya mwanaume, lakini hakuwa amedhihirishwa. Na ndiposa Mungu baada ya kuumba vyote na kuumba kila kitu, akaumba mwanadamu na akampatia mamlaka.
Na akampatia utawala wa kila kitu ambacho ameumba, na akawampatia mtihani ya kwamba Adamu, hao wanyama wote wapatie majina. Na Adamu akawapatia majina. Na wakati alikuwa anawapatia majina, Mungu akaona kuna jambo ambalo halifai. Akasema si vyema mwanadamu akae peke yake, nitamtengenezea nini? Msaidizi. Bwana asifiwe sana. Now, wakati Mungu alianza kutengeneza msaidizi, alifanya namna gani? Alichukua Adamu akamfanya akalala na akaenda ndani ya Adamu. Nataka hapo ushike vizuri. Hakuenda mahali pengine, hakuenda kwa simba, hakuenda kwa chui, hakuenda kwa elephant, hakuenda kwa dubu. Alienda kwa mwanadamu, akachukua ubavu mmoja. Bwana asifiwe sana. Na akatengeneza mwanamke kutokana na vitu ambavyo alitoa ndani ya nani? Ndani ya Adamu. Bwana asifiwe sana. Na kisha akaamsha Adamu akamwambia, amka na hiki kiumbe kingine ambacho nimetengeneza ukipatie jina. Adamu alipoamka alisema, huyu ni mifupa ya mifupa yangu, ni nyama ya nyama zangu, ataitwa mwanamke kwa sababu alitolewa ndani mwangu. Bwana asifiwe sana. Are you getting the picture? Hallelujah. That is the picture. Na hiyo ndio picha ambayo unafaa uijue kwamba hapo mwanzo tayari Mungu alionyesha kivuli cha mahali kanisa litatoka. The true church of the living God. Where it will come from. Bwana asifiwe sana. Maana kanisa la kweli lazima litoke ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana yule ambaye tunazungumza, maandiko inasema ya kwamba aliitwa Adamu wa kwanza. Na ndio maana wakati ambapo joka alikuja na akamjaribu mwanamke, akamwambia, je, Mungu alisema msikule matunda yote yaliyo katika bustani mwa Edeni? Mwanamke akasema hapana, Mungu alisema tukule, lakini ulio katikati wa kujua mema na mabaya alisema tusikule wala kugusa, maana siku ambayo tutakula hakika tutakufa. Shetani akaambia mwanamke, Mungu alijua mkikula mtakuwa kama yeye. Na mwanamke akafanya nini? Akakula na akapelekea bwana yake, naye bwana yake akakula. Blessed be the Lord. Na hapo kuna kitu ambacho wengi hawajai jua mpaka wa leo, sababu ndio maana wahubiri wanasemanga ama wengi wanasema kwamba Biblia inajipinga. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hapa mwanamke alikula na mwanaume akakula, Adamu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba mwanamke alidanganyika na akaingia katika hali ya kukosa. Tusomee hiyo maandiko, iko in First Timothy chapter 3. Go to verse 13 somewhere there. Mwanamke aliingia katika hali ya kukosa, maana alidanganyika na akaingia katika hali ya kukosa, lakini sio hivyo na Adamu. Why? Kwa nini si Adamu alikula kama mwanamke? Bwana asifiwe sana. Si Adamu alikula vile ambavyo mwanamke alikula? Basi huyu Mungu, basi ndio wengine wanasema ya kwamba Mungu ni wa kipendeleo, maana wote wawili wamekula na Mungu inasemekana huyu ndio alikosea, huyu hakukosea. First Timothy chapter 3, chapter 2 verse 14. Either 14, 13, somewhere there.
First Timothy chapter 2 verse 13.
For Adam was first formed, then Eve.
Yes.
And Adam was not deceived, but the woman being deceived was in the transgression.
Sasa hebu niambie hiyo picha. Mwanamke Adamu hakudanganyika na alikula. Are we together? Lakini mwanamke alipokubali kudanganyika akaingia katika hali ya kukosa.
Kukosa.
What is happening here? Now, the thing is here, listen you people. Mwanamke alikula akuwe kama Mungu. Bwana asifiwe sana. Because that was the statement from the devil, from the serpent. Mungu alijua siku ambayo mtakula mtakuwa kama yeye. Kwa hivyo mwanamke alikula akuwe kama nani? Kama Mungu. Na tayari alikuwa kama Mungu. Kwa hivyo alikosa kuamini, alitilia shaka. Bwana asifiwe sana. Lakini Adamu alikula akufe na mke, sababu neno ilisema siku ambayo mtakula hakika mtakufa. Bwana asifiwe sana. That's why he ate to die with his wife. He never ate to be like God, like the woman. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona ya kwamba pale mwanzo vitu zote ambazo zilitengeneza mwanamke zilitoka ndani ya nani? Mwanaume. There is nothing that was borrowed outside. It was within the man. Kama ni mfupa ulitoka ndani ya Adamu ukatengeneza mwanamke, na haikuwa mifupa miwili, it was one rib. Bwana asifiwe sana. Na pia Mungu hakutengeneza wake wawili, alitengeneza mke mmoja, kukuambia kwamba kanisa la Mungu ni moja. Bwana asifiwe sana, ambalo liko na tumaini moja, liko na imani moja, linaabudu Mungu mmoja. Bwana asifiwe sana, na liko na roho mmoja. The Church of the Living God. Blessed be the name of the Lord. Na ndio maana unaona Mungu katika kivuli anachukua Adamu wa kwanza, anatuonyesha vile ambavyo atafanya ili apate kanisa. Na ndio maana mwanamke katika Biblia ni mfano wa kanisa. Na ndio maana mwanamke wa kwanza alitoka ndani ya mwanaume, kukuonyesha kanisa la Yesu Kristo lazima likatoka ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana maandiko yakasema namna gani? Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akapeana mwanawe wa pekee. Haleluya! Na tunajua huyu mwanawe wa pekee was the second Adam. Ndio maana ukifuatilia Adamu wa kwanza na kile kilifanyika kwake na ukuja kwa Adamu wa pili ambaye ni Bwana Yesu Kristo, utaona every similarities, utaona mambo yao yanaandamana. Sababu gani? Adamu aliyeumbwa shambani mwa Edeni alikuwa anaashiria kivuli cha Adamu atakayekuja ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana kivuli na picha yenyewe hazifai kupitana, lazima ziingiane. Bwana asifiwe sana. Adamu wa kwanza aliumbwa namna gani? Mungu alisema na tuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu, na maandiko yanasema na Mungu akaumba mwanadamu, mume na mke aliwaumba. Bwana asifiwe sana. Adamu wa pili ilifanyika namna gani? Yesu Kristo, malaika Gabrieli akitoka katika uwepo wa Mungu alinenea mwanamke neno. Bwana asifiwe sana. Na hilo neno likaumbika ndani ya mwanamke na akapokea mimba na akamzaa mwana. Kwa hivyo hata kukuja kwao hapa walianzia kutoka neno wakakuja katika mwili. Bwana asifiwe sana. The way, baada ya Mungu kuumba mwanadamu wa kwanza, ilibidi akatengeneza mwanadamu. Mwanzo 2:7, akamtengeneza kutoka katika mavumbi ya ulimwengu, na akachukua aliyeumbwa akamwingisha ndani aliyetengeneza, na ndio mwanadamu akawa kiumbe kilicho hai. Bwana asifiwe sana. Na Yesu Kristo, Mungu alinena kupitia malaika Gabrieli na malaika na Mariamu akapokea mimba Na akazaa mwana mwili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe anamchukua huyu Yesu Kristo na anampitishia hali ambayo alipitishia Adamu wa kwanza. Ndio maana, haleluya, Yesu Kristo alienda Kalvari. Kalvari alienda kufanya nini? Alienda Kalvari ili kile Mungu alifanya na Adamu pale shambani mwa Edeni afanye hivyo na Adamu wa pili. Na ndio maana alipoangikwa pale, maana ni hadithi ambayo tunaijua vizuri sana. Kuna jambo lilifanyika, maana yule askari wa Kirumi alipochukua mkuki hakudunga kichwa, hakudunga kichwa cha Yesu Kristo, hakudunga mguu wa Yesu Kristo, hakudunga shingo. Alidunga wapi? Katika umbavu wake. Kwa sababu gani? Ili mahali ambapo mke wa Adamu wa kwanza alitoka, mke wa Adamu wa pili atoke wapi? Pale ambalo ndilo kanisa. Na ndio maana pale kukatoka maji. Bwana asifiwe sana. Kukatoka damu na kukatoka roho. Kufanya nini? Kutengeneza kanisa la Adamu wa pili ama kanisa la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa nikuulize swali wewe, kama katika kivuli chochote ambacho kilitengeneza Adamu Hawa kilibidi kitoke ndani ya Adamu, ni kukuambia pia leo kanisa la kweli la Mungu litatengenezwa na kile ambacho kimetoka ndani ya Yesu Kristo peke yake. Hapo hakuna theolojia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo hakuna utamaduni, ni kile ambacho kimetoka ndani ya Yesu peke yake. Haleluya. Na kama Yesu Kristo leo ni neno la Mungu, inakuambia kanisa la kweli lazima litengenezwe na matirio ambayo ni neno. Blessed be the name of the Lord. Now listen to this. Wanafurahia neno la Mungu kawaida sana. Sababu gani? Paulo alisema, je, si hata maumbile inawafundisha? Bwana asifiwe sana. Na unajua maumbile inatufundisha mambo ya Mungu. Tazama hapa. Wewe mwenyewe mnapoenda kwa harusi, mnapoenda wapi? Kwa harusi, ambao hakuna mtu apendi harusi. Everybody loves to be in a wedding. Bwana asifiwe sana. Kuna kuanga na msichana ambaye alichaguliwa mbele na kijana na akakubaliana ya kwamba wewe ndio utakuwa mke wangu, na yeye akakubali kuwa mke wake. Bwana asifiwe sana. Na katika hii harusi tunapoenda, kuna wasichana wanaitangwa wasimamizi. Bwana asifiwe sana. Wasimamizi, watu ambao huenda kushindikisha nani? Mke ambaye ni bibi harusi. Na tunaendanga harusi inakuwa ya kufana, inakuwa ya kupendeza, kila mtu anafurahia, mpaka wasimamizi wote wanafurahia. Lakini ikifika wakati wa jioni, harusi imefika mwisho, nini hufanyika? Wengine wote, hata kama ulikuwa msimamizi, uende kwenu. Bwana harusi atachukua msichana mmoja peke yake ambaye alimchagua, na huyo ndio ataenda na yeye nyumbani. Wengine wote, furaha yote inaishia pale, jukumu yenu yote inaishia pale, lakini yule mwanamke ambaye alichaguliwa peke yake ndio wanaandamana na bwana harusi. Wanaenda wapi? Nyumbani kwao. Bwana asifiwe sana. Kukuonyesha vile ambavyo hayo mambo ya kawaida yanatufunza mambo ya kiroho. Maana leo hii makanisa ni mengi, lakini nataka nikutangazia kwamba kanisa la Yesu Kristo ni moja peke yake. Nakumbuka sio Hawa alisema ya kwamba mimi ni mifupa ya mifupa yake.
Ya kwamba mimi ni nyama ya nyama zake. No, alikuwa ni Adamu aliyesema ni mifupa ya mifupa yangu na ni nyama ya nyama zangu. Yesu Kristo leo akija, wewe ambaye ni kanisa lake, atasema ni neno ya neno langu na ni roho wa roho yangu. Can Jesus say that way? Yesu anaweza sema namna hiyo? Wewe mwenyewe ndio nakuuliza ambao unanisikiliza. Siongelelei kuhusu kanisa lako na hata siongelelei kuhusu kanisa langu. You are the church of the living God. Are you the word of his word and the spirit of his spirit? Sababu ujue si wewe utajipendekeza kama siku ya leo. Ni kile kilitabiriwa na Isaia kinatimia. Isaia mlango wa 4. Tusomee ndugu. Isaia chapter 4 from verse 1.
And in the day, and in that day, seven women shall take hold of one man, saying, "We will eat our own bread, we will wear our own apparel.
Sikiliza.
Only let us be called by the name
Wewe sikiliza.
only
Katika siku hiyo, siku gani? Siku ya leo, wanawake 7 watashika mwanaume mmoja na watamwambia, turuhusu tuitanishwe na jina lako.
moja lako.
Bwana asifiwe sana. Na nimekuambia wanawake ni mfano wa kanisa.
Amina. Kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
A woman is a type of a church. So 7 churches, we take one husband, the Lord Jesus Christ. Na atamwambia namna gani? Tuendelee.
We will eat our own bread.
Tutakula chakula chetu. Kwa njia nyingine, wacha tufundishe mafundisho yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu Yesu alisema, I am the bread that came from heaven. And Jesus Christ is the word of God. So these people, they will deny his bread. Hawataki kutafutiwa chakula na huyu mwanaume. Wao wenyewe wajitafutie chakula chao. Siku ya leo ni ile kanisa likuwa na mafundisho yao, iondokee mafundisho ya Yesu Kristo.
Kweli.
Tuendelee.
And wear our own apparel.
Hata hatutaki tutafutie mavazi. Sisi wenyewe tutavaa vile tunataka. Now you hear hii tamshi ya my dress my choice ilitoka wapi? It was there in Isaiah.
Kweli.
Usituambie vile tutavalia. Mavazi yetu ni chaguo letu. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue ya kwamba mwanamke wanavalia vile ambavyo bwana wake anapenda ama vile anapendezwa, sio vile anataka.
Kweli.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kanisa la Yesu Kristo lazima liishi ambavyo litampendeza na kumfurahisha nani? Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana makanisa 7 yatashika mwanaume mmoja, naye ataambia huyu mwanaume, hatutaki chakula chako leo hii, hatutaki neno lako, wacha sisi tukuwe na mafundisho yetu, tukuwe na maungamo yetu.
Moja. Hapo.
Bwana asifiwe sana. Na watashika, watamwambia hata hatutaki mavazi yako, tutavaa mavazi yetu na tukule chakula chetu. 7 women, na wake 7. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbuka picha ya Adamu, chote ambacho kilitengeneza Hawa kilitoka ndani ya nani? Ya Adam. Kukuambia hii ni kanisa ambalo limekataa bwana wake. Haleluya.
Maana Yesu Kristo leo, vile tulisema wakati ambao ulipita hapa na tumerudia mara mingi, Yesu Kristo leo ni neno la Mungu. John chapter 1 verse 1 all the way to verse 14. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
One. With God. God.
Bwana asifiwe sana. Verse 14, and the Word became flesh, na neno likavaa mwili. Hiyo sio kanisa fulani. Bwana asifiwe sana. Huyo sio mhubiri fulani, hata pia sio nabii fulani. Huyo alikuwa ni Yesu Kristo, ndiye ambaye ni neno ambalo lilivaa mwili. Ndio maana angeambia Mafarisayo, mnanihukumu kupitia ndani ya maandiko, mnafikiria kwamba mko na uzima. Tafuteni na yeyote anihukumu kuhusu dhambi, kwa sababu hayo maandiko yanazungumza kunihusu nani? Mimi. The scriptures, they are speaking about me. Bwana asifiwe sana. Because I never came to do my will. I came to do the will of my Father. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kama vyombo vyote ambavyo vilivyotengeneza Adamu wa kike vilitoka ndani ya Adamu wa kwanza, mimi nakuhakikishia leo, hiyo ilikuwa ni kivuli. Are we together? Hiyo ilikuwa ni nini? Ni kivuli. Wacha tutoke hapo. Adamu anaitwa na Mungu. Sawa sawa. Anaambiwa acha ukoo wako, acha nchi yako, acha taifa lako, njoo nifuate hadi katika nchi ambayo nitakuonyesha. Bwana asifiwe sana. Na alipoenda katika ile nchi, Mungu akaweka agano katikati yake na uzao wake. Are we together? Akaweka agano katikati ya Abraham na uzao wake. Na nakuambia wazi ya kwamba wote ambao walikuwa ndani ya hiyo agano ni watu ambao walitoka ndani ya Adamu, ya Abraham.